Ikiwa leo ni tarehe 5 Novemba 2024, mwaka mmoja uliopita, siku kama ya leo, Simba walikula goli 5 dhidi ya Yanga, na unaambiwa mambo yalikuwa mengi. Yanga mpaka wakaweka mabango sehemu mbalimbali. Moja ya sehemu ambayo waliweka bango lao ni kule Bunju, njia ya kuelekea uwanja wa Simba, ambako ukiwa shabiki wa Simba unapita maeneo yale kutokea Bunju unakuja huku mjini, basi unakutana na bango. Lakini ukiwa shabiki wa Simba pia unatokea maeneo ya Tegeta kuelekea Bunju, basi unakutana na bango likikuonesha 5-1. Mimi naitwa Lay Double T, behind the camera ni YABN. YBN, my man, huyu ndo kameramani wa leo. Lakini asante sana kwa God Babia namba 1 kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka ukinywa kinywaji hiki basi mambo yote yanakuwa buruda na yanapatikana ama inapatikana kwenye liquor store zote. Mimi napendaga ya baridi cause nakuaga very vibe na very high, lakini wewe sijui unapenda ya moto hivi. Lakini vile vile asante sana Mtash Motors, wanasafiri na sisi hadi kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako Yanga waliendeleza ubabe wao kwa kutoa ubingwa wa msimu uliopita. Lakini vile vile Webline Computer wanarahisisha kila kitu na wewe kuweza kufahamu mastori mengi sana kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Lay Double TY, ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Msimu uliopita tarehe kama ya leo Novemba 5, Simba walifungwa goli 5 dhidi ya Yanga. Huu ulikuwa ni mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na unajua kabisa Simba na Yanga wakikutana kuna kivumbi hapo. Uwanja utajaa, matukio yatakuwa mengi sana tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi matokeo huwa hayatabiriki kwa wakati huo. Sasa katika mechi iliyochezwa tarehe 5 ambao Yanga leo anakuambia ingekuwa Alhamis tungeita TBT, lakini kwa vile leo ni Jumanne na ni Tuesday, hatuna namna kuilazimisha tu ikawa ni TBT, ambako Yanga sasa kupitia wachezaji wao tofauti tofauti akiwa Maxi, akiwemo pia mtu mzima Aziz Ki, Msonda, walifanikisha kuitoa Simba kwenye mchezo kwa kutandika goli takriban 5, ambako unaambiwa dakika za mapema tu, dakika ya 3 ya mchezo, Yanga ndo alikuwa watu wa kwanza kuona goli la Simba na goli lilifungwa na Msonda, ambako goli hili lilifungwa dakika ya 3, lakini dakika 9 baadaye Dennis ama unaweza kusema Kibu alifunga goli la Simba. Hii ilikuwa dakika ya 9 ya mchezo, lakini baada ya hapo mapumziko watu wakaamini kwamba huenda mchezo utaisha kwa 1-1 na watu hawa kugawana pointi 3, na kila mmoja akitoka na kusema mchezo umeenda, tunamshukuru Mungu. Lakini mambo yalibadilika kufika dakika ya 64, mtu mzima Max Nzengeli akabadilisha sura ya mchezo na kufanya kuwa 2-1. Hii ilikuwa dakika ya 64, lakini dakika ya 77, I mean dakika ya 73 Aziz Ki akatia nyavuni tena kwa Simba pale. Mambo yakabadilika, wana Simba wakaanza kuona huu mchezo hauhitaji hasira. Wengine wakaanza kutoka uwanjani, wengine wakaanza kuzimia uwanjani. Dakika ya 77 Maxi tena akatia kitu kingine na kufanya kwamba Yanga kuwa goli 1 2 3 4, Yanga wakapata goli 4. Lakini pia dakika ya 87 penalty kutoka kwa Pacome Zouzoua ikabadilisha mchezo kabisa na kufanya 5-1, nikimaanisha 5 Yanga, Simba wakipata goli 1, na mpira ukaisha hivyo, matokeo bao kasoma hivyo. Sasa basi asubuhi yake shughuli ilikuwa nzito kidogo, cause Yanga waliweka mabango sehemu tofauti tofauti, na miongoni mwa sehemu walioweka ni katika njia ya kuelekea Bunju kule Tegeta, Kule kuna uwanja wa Simba ambako bango liliwekwa, ambako ukiwa shabiki wa Simba yoyote unatokea maeneo hayo, kama unaenda mjini utakutana nalo, kama unarudi kutoka mjini basi wewe utakutana nalo hilo bango. Wanasimba hawakupendezwa kabisa, watu wakasema kwa vile ndo mchezo wa dabi basi wacha tuone. Lakini hivi karibuni pia watu wakategemea matokeo yatakuwa draw, lakini ikawa 1-0. Lakini pia Simba na Yanga walirudiana tena ambako pia ilitoka 1-0. Simba wakaongeza rekodi ya kuwa 2, Yanga wao wakaongeza kwenye bango lao tena ikawa 7-2. Mchezo ukawa kama design, bango lingine wakataka kuweka, watu wakasema msifanye hivyo bwana, mtatuumiza sisi mashabiki. Lakini hivi karibuni pia goli likawa 1-0, japokuwa Simba walikuwa na matumaini ya mchezo huu kutoka draw, huku Yanga ikidaiwa Wakiwa na presha kali kabisa ya kutoamini kwamba wangefunga lile goli, na unaambiwa Simba walijifunga. Raha ya goli ufunge, lakini hili walijifunga. Mimi naitwa Leila Motiwa, ila Yanga wamekutana nacho ambacho wamekutana nacho hivi karibuni kupitia Azam FC ambako walifungwa 1-0, na unaambiwa hapakaliki sasa hivi. Ukipita kwenye peji ya Ally Kamwe, hey, haelewi ya posti nini, lakini leo amekumbushia 5-1 dhidi yao ya Simba, yani Kariakoo Derby. Yes, lakini vile vile dabi kati ya Azam pamoja na Yanga ilichezwa hivi karibuni. Mimi naitwa Leila Abote, drop comment yako niambie nini unakipenda kabisa kutoka kwenye dabi ya Kariakoo, lakini kipi unavutiwa zaidi kutoka dabi ya Dar es Salaam. Behind the camera ni YBN. Dakika ngapi?